Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema ukimchukia Juma Lokole unajisumbua bure.
Kwa hiyo ukiona Juma anakuongelea haitakiwi uchukie.
Cheka tu kwa sababu atatangatanga.
Wakina Dulla Makabila anakuambia yani kwa kuna siku ananikera Mkenya natamani hata nipigane naye, lakini mwisho wa siku tena anakuja shangana anakusifia. Unaona, kwa hiyo washaga mzoea watu ambao wanamfahamu Juma Lokole na washaga mzoea ni mtu ambaye anaongea vitu hivi afu kesho na anabadilisha, anaongea hivi kesho anabadilisha. Mimi naona Juma Lokole anabadilika kulingana na reaction ya watu. Kwa mfano hapa unajua kashambuliwa sana na timu tunasema kashambuliwa sana na timu WEMA baada ya kumposti WEMA Sepetu na kusema kwamba kuposti ile interview aliyokuwa anafanya kusema kwamba WEMA Sepetu ameshaishiwa, anazidiwa mpaka na Ibitoke.
Wapi?
Ndilo jina la Tanzania Sweet atalimfai, anatakiwa apewe kina Elizabeth Michael au kina Irene Uwoya, unaona.
Irene Uwoya.
Kwa hiyo timu yake imeweza kumind sana pale, wakasema kwamba hakuna msilinganishe WEMA Sepetu na vitu vya ajabu ajabu, wamemind sana pale watu. Kwa hiyo kumbe wamenishambulia hivi, inabidi sasa nijitetee. Hapo inasababisha inaweza kusababisha chuki au tukatokea kutoelewana tena mimi na WEMA Sepetu, kwa sababu mimi ni mshikaji wangu WEMA Sepetu. Umeona hapo nilikuwa kazini lakini nimemkwaza, ikabidi ashuke.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya kwa sasa hivi ni kwamba amemposti WEMA Sepetu, alafu anakuja na kusema kwamba nakapenda kweli. Tanzania ni sweetheart, ni wewe peke yako.
Wakati alikuwa ameshasema kwamba hilo jina alimfai.
Alimfai. Tangaza waganga.
Unakuta hata DM timu WEMA wamemshambulia sana. Unajua zile comments za kwamba hawajalizika tumfuate na DM. Unajua WEMA ana timu kubwa sana. Yuko vizuri sana. WEMA Sepetu sio sport, sio mchezo mchezo. WEMA Sepetu ana timu kubwa sana. Kwa hiyo ukimchukulia poa, ndo hao mashabiki zake wanaanza kushambulia. Yeye siku hizi haongei. Haongei sana.
Huyu hapa anasema kwamba mnafiki sana wewe kaka, ukiwa kwenye interview unamsema vibaya au ndo kutaka kutrendi nini? Yeah, sometime.
Una boost, umeshiwa maneno, inabidi uongeze tu yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba wangu unanikera sana unavyomwongelea WEMA. Huyu anasema kwamba anaudhi sana sometimes. Kwa sababu kwamba sipendi vile anamuongeaga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu tena ni kipenzi changu. Mimi hapa nampenda mno. Kwa sababu kwamba pumbavu wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hatutaki umpende. Huku unamchamba. Please tuachie WEMA wetu. Mjinga wewe.
Timu WEMA amemind sana. Unatetea unafiki. Alafu unajua ni aisha kufanya kama vile hapo kwenye hiyo post ni kama anamnafikia sasa.
Unajua ile kumchapa mtoto alafu anamwambia pole.
Unajua ni kama vile yani hapo umeniongea hivi alafu kuja kunipost tu anambia nakupenda. Kwa unanifanya kama vile mimi mtoto yani. Unajua timu yake nasema ni kwa anatufanya kama sisi ni watoto yani tukubali kwamba anampenda. Unaona? Kwa hiyo wamemind sana, hawataki mazoea.
Unasema kwamba fisadi mmoja, yani ningekuwa mimi ndo WEMA Sepetu ningekuchamba leo. Huyu mwingine anasema kwamba yani wewe ni mnafiki kweli. Eti maisha haya umesahau, ulikuwa papasi wa huyo dada hapo.
Sikiaga wana Juma Lokole kwa gana alikuwa anaendaga kwa WEMA Sepetu zamani sana. Ile yani wanataka kabla hajatoka Juma Lokole hatujamfahamu yani alikuwa kwa WEMA Sepetu sana.
Papasi maana yake?
Alikuwa anamfuatafuata Wema, ni kama vile tu chawa.
Okay.
Alikuwa anamfuatafuata WEMA Sepetu nini kwenye mashughuli tofauti tofauti. Umeona?
Ndio huyu hapa anasema kwamba yani wewe ni mnafiki kweli. Maisha haya jamani, umesahau ulikuwa papasi kwa huyo mdada.
Alikuwa anamfuatafuata kila kona, yupo nini kabla hajatoka ni kabla hata Wasafi.
Si hata Hamisa naye alikuwa anasema nataka tu nionane na Diamond.
Kwa maana yake watu wamepitia kwa mshikaji wengi sana.
WEMA Sepetu nataka tu nionane na Diamond. Nani WEMA?
Kwa hiyo maana yake kipindi kile WEMA yupo na huenda kipindi yupo na Mondi, hata Juma Lokole atakuwa anatamani kwa Mondi anapitia kwa WEMA, vipi nije? Nenda kwa Diamond, nije na mimi. Sasa hivyo yani unajua.
Huyu hapa mwingia sawa kwamba mjinga wewe, hata usipompenda alikuja kuomba umpende. Sasa kwamba WEMA tabaki kuwa WEMA tu, alafu kuna muda unakuaga mnafiki sana mpaka unaboa Juma Lokole. Tuachie Tanzania ni sweetheart wetu. Kwa sababu kwamba mama Manunu huyo, kwa sababu kwamba hata mimi nakapenda mno, kwa sababu kwamba bwana mbona huyu kama sio WEMA. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba hata mimi nampenda mno, kwa sababu kwamba mnafiki mkubwa wewe. Yani unaona mwenyewe yani ningekuwa WEMA mimi ningisha kubroko siku nyingi tu. Anasema sometimes unanibwaga mno. Juma Lokole hujui tu.
Watu wanakereka.
Anasema sasa mastaa wenyewe wanajua kwamba akituongelea majina yetu yanaendelea kuishi.
Lakini anatakiwa kuongelea in positive way, sio negative sana. Unajua mtu kumwambia umeshaishiwa, Unazidiwa na Ebitoke, unazidiwa na mtu fulani, unaonekana sasa hivi mambo yani kavi anakushusha tena thamani yako. Ni sawa na Aristotle anasema hivi, watu wameishiwa, simu haziiti Aristotle, simu haziiti, akaunti hazisomi. Unaona vidomo kama vile inakuwa kidogo vipendezi nini. Unajua hata kama unamwongelea mtu basi muongelee ni positive way, sio zile kwamba ameshaishiwa sasa hivi yuko hivi na hapo kidogo yule anayeongewa sio kama atasema ananipaisha jina, lazima kidogo ajisikie vibaya.
Okay. Huyu mwingine sawa kwamba yani linakera sana hili saa zingine. Alafu kaniudhi kweli kusema Wema vile, kumsema Wema vile. Kwa sababu kwamba mnafiki Pro Max wewe. Kwa sababu kwamba mama yake cha mdomo manunu. Kwa sababu kwamba mnafiki kwa kiwango cha kwenda. Huyu mwingine sawa kwamba acha unafiki Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mbea wewe. Huyu mwingine sawa kwamba anasema kwamba umetuambia Uwoya ndo sweetheart. Imekuwaje tena unamuita Wema Sepetu? Kwa sababu kwamba natafuta mchumba nioe.
Utapata.
Wakutafuta hivyo kwenye ma Instagram.
Utapata tu, atapata tu. Anajitahidi sana kutuma hata DMs, anatafuta madada, anaona ambaye amekaa fresh, anatuma hata DMs hata 50 hivi kwa siku kwa madada tofauti tofauti. Unaweza kuokoa hata mmoja wapo.
Huyu ni mdada.
Kumbe ni mdada? Bwana, hao ndo wazuri sasa.
Anasema yeye anatafuta mchumba aolewe.
Okay.
Natafuta mchumba anioe.
Hapo nakuwa kwa serious wengine. Unajua mambo magumu siku hizi.
Mfukuzie mwanangu.
Hapana. Mtandaoni humo sasa kanivuruga. Akaja akachukua hadi na nguo zangu kwenda kuuza. Nakuta kila chumba kako wazi. Chumba kinakuita kaka.
Uamini kabisa.
Ni hao simwamini yani. Japokuwa sio wote, lakini changamoto sana. Bora tukutane hata makanisani, msikitini kule fresh.
Barabarani.
Na babani kwa mbali na mtu unasali wapi?
Umegasa kwamba Juma, jichunguze kwanza akili zako. Kwa sababu kwamba yani wewe ni too much mnafiki. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nakupendaga sana. Kwa sababu kwamba baada ya kusema sio sweetheart umeanza kumpenda sio? Kwa sababu kwamba sema nampenda sio nakapendaga, pumbavu. Kwa sababu kwamba kanaiba waganga wetu kijanja mpaka imefikia hapa hivi. Kwamba kanaiba waganga wetu kijanja mpaka imefikia hapa hivi. Sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba I love you to the moon, Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba yani Juma wewe ni mnafiki. Kwa sababu kwamba da akili zako unazijua mwenyewe Juma. Na ni kweli.
Akili zake anazijua yeye mwenyewe Juma Lokole.
Akili za Juma Lokole.
Hapo anakuwa yupo kazini. Kwa hiyo hapo kumlaumu Juma Lokole unakuwa tu ni kazi bure yani, unajua.
Yeah.
Anakuwa yupo kazini, inabidi umwache tu hivyo aendelee na shughuli zake fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.